Chapo viboko.
Sasa mimi nilichapwa na mwalimu, alafu mpaka makalio akavimba huku.
Iliuma sana.
Ndio, mwalimu alinichapa kwenye kiuno.
Ulilia sana.
Ndio. Mjomba, mjomba. Alafu mimi sasa hivi kama ni usiku, mtu akinitia gizani nakataa.
Unakataa kwa nini?
Nakataa kwenda gizani.
Kwa nini?
Watu wanaharibu watoto.
Unaharibu vipi?
Ukitoa gizani, ukienda wanakufanya kitu kibaya.
Unafanya kitu kibaya?
Ndio.
Kwa hiyo ushajua hiyo.
Hata dada, nitamwambia dada, ukiona mwanaume anakuitia gizani, dada kataa.
Tebane, mambo vipi? Mimi naitwa Nsoji. Leo tuko maeneo fulani kama unavyoona mazingira, si unajua maeneo ya huku Uswazi ni tumekuja kutembea. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunakwenda kuongea. Si unajua bwana, kila mtu ana kipaji chake. Lakini pia hapa tumekutana na mtu mzima lakini sauti yake ya kitoto. Tutakwenda kujua kama ni kweli au vipi, lakini hapa tuko naye, tutaongea naye vitu vingi sana kuhusiana na kwa nini labda hiyo inatokea na inakuwaje mpaka anazungumza kwa staili hiyo hapo.
Shikamoo mjomba.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Papai umetoa wapi?
Papai amenipa shangazi Isabela. Asema niwe nakula papai ili kulainisha choo.
Ukiwa unakula papai hiyo shuleni vipi? Akili zitapungua kabisa akili zako.
Mna, nikila papai nalainisha choo, nikienda kupupu na pupu kilaini.
Hivi shangazi yako kwa nini hajakupa chips amekupa papai?
Shangazi asema mimi nilikuwa nakula chipsi, nikila chipsi kila siku, baadaye nitakuwa nafanya hivi.
Utakuwaje?
Nitakuwa hivi.
Hivyo ndo nini?
Nitalegea.
Ndo alivyokuambia.
Ndio.
Kwa mama alikubali na yeye shangazi yako alivyokupa papai.
Ndio mama akasema, mwanangu, shangazi yako anakupenda, ndio maana anakupa papai. Uwe ukienda kupupu na pupu kilaini.
Hivi mimi niliambiwa kwamba wewe ukifika shuleni unapiga wenzako sana, unakuwa mkorofi sana shuleni.
Mungu, mimi sio mkorofi. Mimi shuleni sio mkorofi. Mwalimu wetu alitukataza tabia ya kugombana darasani. Akasema tukiwa darasani tupendane, tusome kwa utulivu.
Alivyokuambia mwalimu. Hivi matokeo ya awali kabisa wewe ulitoka ulipata na maksi ngapi?
Vile mtihani wa darasa la pili,
Darasa la pili ndo nauliza.
mimi nilipata 14, lakini mama alisema nimejitahidi.
Alivyokuambia mama.
Ndio.
Alikupa zawadi lakini.
Mama alininunulia boksa mbili na viatu vipya vya shule.
Wewe ulikuwa unatarajia upewe nini kwenye zawadi ambazo ulikuwa unataka upewe?
Mlikuwa tuka mama nunulia baskeli, kasema ati atanunulia mwaka kesho nikisoma kwa bidii atanunulia baskeli.
Kwa vipi labda ukumwambia hata shangazi yako na yeye aende kwa mama labda ongee na mama hiyo baskeli labda akupe yenyewe.
Shangazi yangu saizi amevurugwa, asema ati maisha magumu.
Shangazi yako kavurugwa vipi? Maana shangazi yako mwenyewe pale si yuko fresh kabisa yeye. Kakupa papai huyo hapa.
Ndio kanipa papai, lakini akasema la kununua baskeli hana, amevurugwa.
Avurugwa na nani? Na mume wake au nani kamvuruga?
Lakini kwa mvurugo hadi mume wake ati kaongeza shangazi wa pili.
Ameongeza wa pili.
Ndio. Shangazi amevurugwa huyu. Amevurugwa hata halali usingizi.
Kwa hiyo ulimsaidia nini baada ya kuambia hivyo shangazi yako?
Naomba shangazi, shangazi vumilia, dunia mapito.
Kwa hiyo ndio ulivyomwambia hivyo. Akakwambiaje shangazi yako?
Shangazi asema kuwa uyaone.
Kwa hiyo alikuwa anakuandaa na wewe. Kwa hiyo alikuwa anakuandaa.
Anaambia kuwa uyaone.
Unatazamia nini sasa baada ya kupata elimu hiyo ya kuwa uyaone wewe utafanyaje na wewe katika ukubwa wako?
Nikikua, mimi nikikua nitamtumikia Mungu maisha yangu yote.
Na wewe utakuwa na huyo hapa, unakuwa na huyo hapa kama shangazi yako alivyoachwa.
Nikikua mkubwa nitamtumikia maisha yangu yote, namtumikia Mungu kudadadeki.
Utakuwa unamtumikia Mungu eh?
Ndio.
Okay. Hivi unasali dini gani?
Mimi Kristo.
Dini gani sasa? Ina maana sasa katika Ukristo wewe ni Pentecosti, wewe ni nani, wewe ni Naivera, wewe ni nani?
Mimi Pentekoste.
Pentecoste. Hivi mchungaji Jumapili unakumbuka alichokiongea mchungaji?
Mchungaji? Ndio.
Aliongea kitu gani?
Asema watu wote mpendane.
Watu wapendane. Kingine alichokisema?
Asema mwache dhambi.
Hamna kingine alichokisema tofauti na hivyo vile.
Viwili tu basi.
Watu waache dhambi. Wewe ulichota nini sasa baada ya kusikia?
Nilichota kuacha dhambi.
Wewe kufanya dhambi unapiga wenzako darasani.
Nilidokoa mboga mara moja, kumbe mama akasema nayo ni dhambi kudokoa mboga.
Kwa sasa hivi utarudia tena kudokoa.
Sidokoi tena.
Ni dhambi. Mchungaji kasema ni dhambi.
Ndio. Kidole huyo.
Kwa saa ngapi sasa utatumia hiyo hapo?
Ni kila ugali na kula papai. Nikienda kupupu na pupu kilaini. Choo kinakuwa laini. Naomba na watu wengine wasiache kutumia papai.
Kwa hiyo hapa ndo mitaa yenu hii hapa.
Huku nyumbani.
Kwa hapa hivi ndo nyumbani kabisa au kwa nyuma kidogo hapo?
Huko nyuma huko ndio nyumbani.
Kwa ukitoka hapo unaenda mwenyewe. Unafika kabisa?
Sipotei.
Huwezi kupotea.
Sipotei.
Ungelikata basi tutumie hilo lipapai.
Hamna, kula mwenyewe. Nakula mwenyewe.
Leta basi, leta.
Sitaki.
Utaki?
Nakula mwenyewe. Wapi ukienda nyumbani kwako kule unakula na wanao, alafu ule kwetu sitaki huko.
Yes. Ebana mtazamaji wa BIN K TV Online, ebana tulikuwa tunapiga naye story, nafikiri umeona kipaji halisi ambacho alichonacho, lakini pia tunarudi tuweze kuongea naye sasa kwa kawaida, kwa sauti yake halisi kabisa ambaye anayo. Tunakwenda kuongea naye sasa hivi, kuna mambo mengi tunakwenda kuongea naye kwa muda huu hapa. Da, sasa mambo yanasemaje lakini?
Bwana, mambo fresh ndugu yangu.
Kama kawa.
Kama kawaida namshukuru Mungu.
Da, vipi labda unajua ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe nashindwa kuamini kwamba inakuwaje mpaka unaongea hivi.
Amini mwanangu, ndo kazi ya Mungu hivyo. Mungu kagawa vitu vingi kwa watu.
Hivi unaitwa nani lakini?
Mimi bwana anaitwa Reward Anderson Mponda, almaarufu kama Katoto, mwingine anaita Kisauti, mwingine Katoto, hivyo hivyo.
Lipi unapendelea kuitwa labda?
Mimi napenda kuitwa Katoto.
Sio Kisauti.
Na anaitwa Katoto.
Okay, bana labda unavyoongea hivyo labda kuchange au ulivyoanza labda mara ya kwanza kabisa kuhisi kwamba unaweza kuchange sauti yako, ilikuwa ni kitu gani ambacho labda ulihisi kwamba naweza nikafanya hivi hapa ikaonekana kwamba nimefanya kitu fulani?
Hii sauti bwana, kwanza kwa kifupi naweza kusema alileta Mungu. Kwa sababu mimi sikupanga kwanza niongee sauti ya kitoto. Mimi kwanza kabisa ni mpenzi wa watoto sana. Ya, hata nikienda mahali popote ninapokuwa mgeni, mwenyeji wangu wa kwanza napenda awe mtoto. Yaani rafiki yangu wa kwanza napenda awe mtoto. Sasa nilitafuta kitu kwamba hawa watoto nikienda sehemu nikiwa mgeni, ni kitu gani niweze kufanya ili mtoto aweze avutike kwangu.
Akutiwe.
Ya, nikaona hawa watoto wanaongea hivi, hebu labda nilikuwa na mimi nijaribu kama kuongea kama wao. Sasa mimi katika kujaribu, mimi kaja hii hapa. Iliyokuja hii watoto wakaanza kuishangaa wenyewe watoto kwanza. Huyu mbona anaongea hivi? Basi nikaamua kutembea nayo hii.
Kwa ulijaribu vipi yani? Mara ya kwanza kabisa kutesti labda ilikuwaje? Ulikaa ndani mwako labda ukaanza kutest test baadaye ndo ukatoka sasa ukatoka nacho nje au?
Hamna, hii sikuanza kutest. Hii ni nilikuta kuna sehemu nilikuta madogo wanakula ubwabwa, wanakula pilau.
Okay.
Sasa nikaingia nayo katika na mimi kutaka kula ile pilau. Basi nikafika ile sehemu watoto wanakula pilau. Nikapiga.
Ni watoto, ni watoto, nakula nini? Wanakula pilau. Na mimi naomba tule wote, naomba tule wote pilau.
Basi mimi kupita nayo hii, watoto wakasimama kwanza. Huyu kashika pilau mkononi anashangaa, huyu vipi huyu?
Ndio kuelewa inakuwaje?
Huyu pilau liko mdomoni kawachama, huyu vipi huyu? Basi mimi nikaanza kupita nao pilau. Nikaanza kula pilau pale. Kula pilau, wengine wameondoka wanakimbia, wengine wamebaki pale. Wanaongea tena, mimi nakula pilau, wanasema ongea tena. Basi kurudia tena, nikaona sauti natembea.
Kitu kinaenda.
Basi nilipoona wameikubali watoto, Nikaamua kuifanyia mazoezi zaidi. Yeah.
Baada ya hapo labda, maana tumeona kwenye media baadhi umeweza kuhojiwa. Hiyo inakuwaje, labda unapata picha gani labda katika familia yako, labda mfano hata mke wako labda akiona kitu kama hicho kwamba umeongea kama mtoto mdogo, inakuwaje labda yeye anaongea kitu gani yeye kama mwanamke?
Hamna, mke wangu alishakubali matokeo. Alishakubali matokeo. Mwanzo alikuwa na, kwa mfano mimi nilikuwa nikitembea naye. Mimi hata nikitembea na mke wangu sina zile za eti bwana mimi kibaba baba zaidi yani. Si unajua zile hata nikiona watoto nini Hata nikiwa na wife nikiona watoto nini sehemu wanacheza najiingiza pale nawapa laza kidogo afu natembea.
Sauti unabadili.
Ehe.
Na yeye yupo.
Na yeye yupo hapo hapo.
Anasemaje sasa?
Anaambia bwana acha mambo ya kitoto bwana. Acha bwana unajidhalilisha bwana. Sasa mimi nikaona hapana, haiwezekani. Hata nikiona wife nikuta watoto sehemu napita nao. Unaona, bwana acha bwana unajidhalilisha bwana, acha bwana mambo gani hayo bwana. Mimi nikamwambia hapana wife. Mimi yani nakuta nikiona watoto sehemu roho inaniambia tu hebu cheza nao kidogo. Lakini sasa hizi naye ashakubali matokeo.
Labda watoto na wenyewe wanasemaje watoto wako?
Watoto bwana, kama unavyojua watoto ni malaika, na malaika wale wakipenda kitu wanapenda wakisikia mara kwa mara. Kwa hiyo mimi nikiongea kitu toto wao wanapenda iwe hivyo muda wote. Sasa na mimi nakuwa nawapa ladha tu afu napita na harakati zangu. Lakini wao wakiniona tuangalie kitoto, tuangalie kitoto, lakini si unajua zile.
Ndio nakwambia.
Ongea kama jana, ndio yeye ndio mwenye baba juzi anapita, tunaomba tuongelee kama juzi.
Sasa mimi muda mwingine nakuwa na stress nini za maisha, ndio hivyo yani.
Kwa pita zako tu.
Napita zangu tu.
Ushia.
Lakini sio kaushi moja kwa moja. Nawapa kidogo afu naondoka. Yeah.
Kwa lengo kubwa kabisa la kuchange hivyo ilikuwa ni kwa sababu ya kuhitaji kuwa labda kupata mazoea kabisa na hao watoto, au wewe mwenyewe labda ulihisi nini baadaye kinaweza kikatokea?
Mimi nilichokuwa nataka kukitokee kwanza nilikuwa nataka nifanye kitu watoto wafurahi. Yeah, sasa ilivyokuja hii sauti nikakuta ndo hii sauti ambayo nikiongea kwa watoto watoto wanafurahi. Kwa sasa nikaona lengo langu limetimia kwamba niongee sauti ya kitoto watoto wafurahi. Lakini sasa katika hii sauti pia malengo mengine yanakuja ndani yake.
Kama lengo gani?
Malengo ya kuwapa watoto elimu kupitia hii sauti. Umeona eh? Kwa sababu unajua watoto wakipewa elimu fulani wakiwa wadogo wanaweza kukua ikawasaidia katika mazingira yao. Sasa elimu hiyo watapateje? Kwa upande wangu mimi katika mawazo yangu nafikiria kwamba pengine nikitumia hii sauti nikawapa elimu watoto wakavutiwa kusikiliza hii elimu hii, wakavutiwa sauti, lakini watapata kitu kupitia hii sauti wanayovutiwa nayo.
Labda hivi hujawahi kupata changamoto yote labda ukiwa unaongea sauti hiyo, mfano uko hapa lakini hapa kuna ukuta, labda kuna watoto wengine upande wa pili. Labda wakatokea labda wote wakaja, kuna nini, labda mwenzetu kuna shida gani hapa? Haijawahi kutokea kitu kama hicho?
Hiyo huyu inatokea labda nikilia kama mtoto. Ya, nikilia kama mtoto ndo watoto huwa wanakimbia kuja kuangalia, sio watoto tu, mpaka watu wazima kina mama wanakuwa wanakimbia kuja kuangalia. Jamani, kitu gani kimetokea huko mtoto? Ya, ndo huyu inatokea changamoto kama hizo. Ya.
Kwa wakija hivyo unafanya
Sasa wakija ndo wanashangaa, bwana, bwana mbona utazingua bwana, unajua mtoto analia.
mtu mzima.
Kumbe sio mtoto. Watu kama tumetulia kama hapa, kina mama wamekaa huko nyuma, wana shughuli zao. Wakisikia mtoto analia.
Mama! Mama huyu ananiumiza huyu. Ananiumiza.
Kwa mzazi kama mzazi akisikia sauti kama hiyo, lazima roho ishtuke. Kilio cha mtoto, mtoto anaumia.
Ni mwanangu au ni nani?
Wanakimbilia kuja kuangalia mtoto anaumia nini huyo tena. Kwa hiyo changamoto kama hizo zipo. Ya, kawaida.
Mtaani labda majirani wanani na wenyewe wanachukuliaje labda kitu kama hicho majirani?
Majirani nao washajua kwamba jirani yetu naye huyu ndo kitu hicho nacho. Ya, kwa hiyo wengine washazoea, wengine bado mpaka leo wanashangaaga. Huyu bwana vipi inakuwaje anafanya hivi? Ya.
Hivi labda ushawahi kutoka ukafanya hichi kitu labda kwa hafla fulani, labda ukakifanya ukaonyesha pale, au ni hivi hivi unavyofanya?
Katika hafla baadhi, si katika hafla kubwa sana, lakini kuna baadhi makanisani nishaitwa. Ya, nikatoa laza kwa watoto. Ya, na katika shughuli za watoto baadhi nishaitwa happy birthday ya mtoto nishaitwa, nikawapa watoto laza. Ya, lakini bado katika hafla kubwa kubwa Bado sijapata nafasi ya kwenda kuwapa nilicho nacho.
Labda maoni yako yalikuwaje labda kuhusiana na hicho ulichonacho, kwa sababu pia umesema kuwa unaweza ukawapa watoto course kulingana na sauti ulionayo, labda ukawaconvince, kwa sababu watoto pia wataona kwamba ni mwenzetu ambaye tuko naye. Labda unaweza ukatoa labda wito gani labda wewe kwa upande wako kuhusiana na hicho ambacho ulichonacho?
Unajua kama wanavyosema kwamba you can't play alone. You can't stand alone. Huwezi ukasimama peke yako kufanya kitu kizuri na kikubwa. Mimi na hii sauti, na nikipata na wataalamu wengine wawili watatu, mtaalamu wa kutengeneza, mtaalamu wa elimu, au sio bwana? Mtaalamu wa elimu akaja kwangu, bwana Kisauti, bwana kuna elimu hii hapa, hii elimu inatakiwa ifikie watoto. Elimu hii ni muhimu sana kwa watoto. Inasema moja, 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 mbili, tatu. Labda elimu hii ya kuwafundisha, kuelimisha watoto kuhusu maadili bora katika jamii, maadili mzuri katika jamii. Sasa elimu hii ya kuelimisha watoto, jamaa akaniletea mimi, bwana Kisauti, elimu ndo hii hapa. Sasa elimu hii ili wafikie watoto, lazima itengenezwe, labda itengenezwe video fulani. Au sio bwana? Tutengeneze video fulani ipelekwe kwa watoto kupitia CD. Sasa CD hii ili watoto wavutiwe kuiangalia na kuchukua ile elimu, tufanyeje? Haya bwana Kisauti, ingiza sauti yako hapo. Soma nsoma? Ya, kitu kama hicho. Kwa hiyo nikiingiza sauti, tukapata elimu fulani, nikaipeleka kwa watoto kupitia sauti hii. Sasa watoto katika kuvutiwa kusikiliza sauti ya mtoto baba, wanachukua kitu fulani. Ya. Kwa hiyo yani ya kwamba huwezi ukasimama peke yako. Lazima patikane mtu na mtu na mimi ili kipatikane kitu fulani.
Ni labda wewe unapatikana maeneo gani? Maana ni kitu ambacho tulikuwa tujauliza kabisa, mitaa unayopatikana.
Mimi naishi Ubungo Riverside. Ya, kuna sehemu wanaita kwa Mgogo. Ubungo Riverside kwa Mgogo juu juu kule. Lakini pia na mawasiliano yangu na namba na simu yangu ya mkononi.
Unaweza ukaitoa pia.
Namba yangu ya simu ni 0766218030.
Labda unaweza ukawa na neno la mwisho kabisa la kuambia watazamaji na watu wanakutazama kwa muda huu.
Neno la mwisho ambalo unaweza kuambia watazamaji ni kwamba katika jamii ikitokea mtu ana juhudi zake au ana kipaji chake ambacho Mungu amempa, naambia tu wanajamii wasiwe wanakuwa wasiwe na kauli za kumrudisha nyuma. Unaona? Kuna baadhi ya wanajamii, kwa mfano Kisauti ana sauti hii, au sio bwana? Kisauti ni Kisauti, ana kisauti cha mtoto. Lakini kuna mwanajamii anaweza kusema, wewe bwana vipi na kisauti chako hicho bwana? Wewe bwana, huyu bwana. Yaani bwana mimi sijamuelewa yani. Unaona?
Maana kuponda.
Yeye anakuponda yani. Unaona? Ana kudiscourage yani, si nisemeje yani. Lakini nafikiri unanielewa zaidi.
Naelewa.
Kwa naambia wanajamii kwamba kuna mtoto wa mtu anacheza mpira. Anacheza mpira sana, mtoto anajituma yani. Akirudi shule ana viatu vya mpira nini mpira. Hicho kitoto hicho nacho kinajifanya kinapenda mpira. Vitoto vingine hivi. Maneno kama hayo. Sasa mtoto akisikia yale maneno, yani anasikia vibaya. Kuna mwingine anaimba. Au sio bwana? Anapenda kikaa sehemu nini, anaimba mistari yake nini. Huyu naye kujifanya msanii huyu. Muone. Wewe utaimba, umeimba kina Diamond bwana, huwezi kuimba lolote wewe. Sasa nasahau kwamba pengine naye Diamond alianzaga huko huko.
Hapo hapo.
Kina Alikiba nao pengine alianzaga kupenda muziki. Kwa hiyo ukiona mtu anapenda kitu, mwache, usimdiscourage. Unaona bwana? Mtoto amekaa anasoma kitabu. Wewe naye kujifanya msomi. Msomi utakuwa wewe. Maneno hayo kama katika jamii, yani naomba na jamii wawe na maneno mazuri, yani wajifunze maneno mazuri. Kwa sababu hata kama hujapenda kitu anachofanya mtu, lakini usiwe na maneno mazito kwake. Au sio bwana? Ya, wewe una pengine wewe ni mwanahabari. Au sio bwana?
Anakuja mtu analeta maneno mazito kwako wewe, unajisikiaje? Unajisikia vibaya.
Hayo ni mambo yanatokea.
Katika jamii hapo yanatokea sana katika jamii.
Yanatokea.
Yanatokea sana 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 sana. Huyu naye kujifanya mwanahabari huyu. Wanahabari wako Ulaya huko. Unaye kujifanya mcheza mpira. Kila mpira anacheza kina Ronaldo huko. Mchezaji kutoka Tanzania. Unaona? Yaani mwingine anafika mpaka kudisi nchi yake yani. Mambo yako Ulaya huko. Itakuwa Tanzania hapa. Kwa wanajamii tubadilike.
Ni kweli mimi nashukuru sana kwa muda wako, lakini pia kwa kukuacha. Labda mara ya mwisho kabisa tunataka kusikia tena sauti ile kwa mwisho, yani mara ya mwisho kabisa.
Sauti ya mtoto. Mjomba, alafu mimi hapa nikiwa mkubwa nitasoma shule, nataka kuwa mwalimu.
Kidogo mwalimu.
Ndiyo, nitakuwa mwalimu. Alafu nikiwa mwalimu nitakuwa siwachapi watoto viboko kwenye makalio.
Utakuwa unawachapa wapi? Wakikosea.
Wakikosea nitakuwa nawaonya kwa maneno.
Maneno tu.
Ndiyo.
Kwa nini usiwachape viboko?
Sasa mjomba, kuwachapa watoto viboko sio vizuri.
Wewe hujawahi kuchapwa viboko?
Sasa mimi nilichapwa na mwalimu, alafu mpaka makalio akavimba huku.
Iliuma sana.
Ndio, mwalimu alinichapa kwenye kiuno.
Ulilia sana.
Ndio. Mjomba, alafu mimi saa hizi kama ni usiku, mtu akinitia gizani nakataa.
Unakataa kwa nini?
Nakataa kwenda gizani.
Kwa nini?
Watu wanaharibu watoto.
Wanaharibu vipi?
Ukitoa gizani, ukienda wanakufanya kitu kibaya.
Unafanya kitu kibaya.
Ndio.
Kwa hiyo ushajua hiyo.
Hata dada, nitamwambia dada, ukiona mwanaume anakuitia gizani, dada kataa. Atakuharibia masomo.
Atamharibia masomo.
Ndio.
Yes, bwana mtazamaji wa BIN K TV Online, natumai kuna mambo mengi sana umeyachota hapo, lakini pia bwana ni kitu cha hatari sana ambacho hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, lakini ndio hivyo sasa, ndio uhalisia wenyewe na ndio ukweli wenyewe ulivyo. Kwa hiyo ina maana unaweza ukawa labda upande mwingine unaposikia sauti hii hapa huwezi kuamini kwamba ni nani anaongea ukija kumuona live. Kwa hiyo hayo yanatokea. Labda ndio mara ya kwanza unaingia ndani ya channel yetu, usisahau kusubscribe, kushare, kulike and comment channel yetu ya BIN K TV. Asante sana kwa time yako.
Jomba bye.
Bye bye.
Jomba, alafu mimi kuna baba huyo nikitoka shule ananiambia ati nivuta sigara kidogo. Nakataa.
Vuta.
Sivuti ngo.
Vuta.
Taki.
Kwani hutaki?
Alafu kuna baba huyo nikitoka shule ati anaweka majani hapa, anafanya hivi, ananyonga kwenye karatasi, ananiambia vuta kidogo.
Wewe ulikataa.
Nilikataa. Jomba, ile si ni bangi.
Ni bangi hiyo?
Ni bangi hiyo.
Wewe ulijuaje kama ni bangi?
Niliona akivuta analegeza macho hivi. Ni bangi ile.
Ndio kama umejua kama ni bangi.
Ndio, alafu akivuta anatukana matusi ya nguoni makubwa. Matusi makubwa.
Kwa nini nilikwambia kwamba mtu akiregeza macho akivuta hiyo hapo ni bangi?
Niliona alitambia mwalimu.
Mwalimu ndo alikwambia?
Ndio atufundisha. Ndio.